Macho madogo. Kwa hivyo usije ukamkuta kijana kakaa barazani tayari ameshakula vitu vyake, anaviita vitu mwenyewe, madude, shapiga madude yake. Ukimwita kijana, acha noma, utanipa dala yangu, nipe dala, nipe au nipe pajero, utanipa pajero ankapone, umenipotezea system zangu wewe, umenipotezea we mzee noma we, au we kaka we noma sana, nilikuwa nishapanda mchuma mie. Yaani usingizi huo na ndoto zimo humo humo, kashapanda mchuma, yuko Ulaya. Wakati mtu yuko kwenye boksi la sports pale kalalia ye, lakini anajikuta anafanya kazi melini na tayari anachukua na mshahara. Hebu tizama balaa hilo. Na yuko kakumbatia wazungu anacheka, kumbe amekumbatia ukuta wa kwao mbovu tena mbovu. Sasa watu wamejifanyia fanyia mpaka usingizi wa kulala wa kimagendo, usingizi wa magendo magendo. Sasa twende kwenye huu usingizi wa kweli na faida yake na maana yake hasa. Usingizi Mwenyezi Mungu hasa katuwekea hasa tuzidi kufaidika kwa usiku. Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amejalia usiku ili mupate utulivu. Kama hulali huna utulivu, utahisi kama kitanda kina makunguni. Mwenyezi Mungu kajalia usiku tupate utulivu. Kama hulali shekhe, utulivu haupo, na kama unalala ndio utahisi utulivu. Na ndio maana ikawekwa masaa 24, masaa 8 kazi tunayapanga masaa 8 ibada, kujishughulisha na ibada mbalimbali. Masaa 8 ikae kwa kulala, angalau mtu apate kidogo apumzishe, aipumzishe akili. Wengine wakasema hayo 8 ya ibada punguza, fanya 6. Kwa hiyo kuna nyakati zake za kulala, sio kulala tu kulala tu kulala tu. Watu wana magodoro mazito mazito, wanaambua magodoro yenye usingizi mnono. Kwani usingizi uko kwenye magodoro? Usingizi mtu anao yeye. Ajabu kwa hawa watu hawa, elimu hii wameipata wapi? Utasikia magodoro yenye usingizi mnono. Wangapi wana mapesa wanalala kwenye magodoro yenye usingizi mnono na hawalali? Wametoa macho hivi, utafikiri nyumba yake ishauzwa. Mtu katoa macho hivi na ana nyumba nzuri, ana kila kitu, katoa macho yumo ndani. Mwisho kawaida ndani ya usingizi kuna choyo. Inawezekana mwingine anakoroma, mwingine ndo katoa macho. Basi anaweza kufanya kumwamsha, hebu amka bwana we. Yaani anamuonea choyo mwenzio analala, yeye halali. Akiambiwa kitu gani? Ah, sijisikii tume mwenzio. Unaumwa? Ah, siumwi lakini sijisikii, naona silali. Kwa hivyo bora unisaidie, saidie tuwepo tuongee ongee. Ala, we hulali uhangaishe na wenzio bwana. Waache watu wapige vitu, lakini vina wastani yake. Mwenyezi Mungu anasema tumejalia hayo usiku, tukajalia kwamba ni kitulivu, watu watulie. Ndani ya kulala kuna raha yake. Ndio maana hata kama atakuweko Mungu tu kukukera, huoni raha. Kwa hiyo unahitaji japo neti uwe nayo kidogo ili ujisikie. Kukiwa kuna zogozogo tu huoni raha. Kwa hiyo unalala kidogo angalau kuipumzisha akili, na hapo ndo maarifa yatapatikana. Kuna watu hawalali, wao wamo kwenye kazi tu kutafuta mali tu. Shekhe, utakuja anguka na gari.